Halo? Okay, nakuja.
Ba mkubwa mbona mapema hivyo ndugu yangu? Ndio mida ya hela hii.
Nilipigiwa simu kwamba dada yangu ana kikohozi kwa sana, homa nyingi na kupumua kwa shida.
Ba mkubwa hebu acha haraka kwanza mzee wangu. Unajua ya kupasha kuwa makini sana, kwa sababu hizi dalili ambazo zimekutwa na mgonjwa wako ni dalili hatari sana. Haya maradhi ambayo kwa sasa yametapakaa dunia nzima ya korona yana dalili kama hizo hizo. Ukifanza haraka ukatangulia wewe mzee wangu, ukatangulia wewe, utakuja pia na wewe kuambukiwa. Kumbe vyema ni wewe ungefuata sheria zifuatazo. Pigia simu 117. Hao ni watu ambao wanahusika na hayo mambo. Ni vyema wao wakatangulie, sawa, alafu wao ndio kende nyuma. Na tena wazee wenye umri kama nyinyi huwa ni rahisi sana kuambukiwa na maradhi hayo.
Mama, alobi nini?
Ye mwana mobali azoloba maladie ya corona. Corona eza mingi penzi.
Sasa sisi tunaepukana vipi na hayo magonjwa? Maana magonjwa yapo, magonjwa yenyewe hatari sana. Sasa sisi tutaepukana vipi na hayo magonjwa? Wakati Afrika kwetu huku penyewe hali yenyewe unaiona nchi zetu za Afrika hizi.
Moja kwanza, inatubidi tuamini kweli kama korona ipo, sababu ukiamini utakuwa makini nayo. Kujilinda kwa korona, safari zisizokuwa na maana ni kuzisitisha kwanza katika kipindi hiki. Vikundi vikundi visiokuwa na maana ni kusitisha kabisa, maana hautomjua nani ambayo tayari kishaambukiwa na korona. Na pale unapokutana na mtu kwa dharura, ya kupasha kuwa makini, kujilinda, kukaa naye umbali wa mita 1. Na pili, yatupasha kunawa mikono mara kwa mara. Na unapopata kikohozi si vyema kutumia mikono, tumia mshwaa au tumia hapa, kwa sababu pale utakapotumia mikono yako inakuwa ni virus, hujui umeshika nini. Na tuepuke kupeana mikono mara kwa mara. Kweli hicho ni kitu cha utamaduni wa Kiafrika, lakini yapashwa kwa huyu muda kukisitisha. Na ni vyema kama tukitumia utaratibu wa kuvaa zile maski ili kuweza kujikinga katika mapua yetu. Mshwaa ya kupasha kutumia ni mara moja tu na kuutupilia mbali kabisa. Kumbe tukifuatisha haya maelekezo itakuja kutusaidiza hata katika jamii yetu ya Kiafrika, kwa sababu ugonjwa huyu ukitambulika mwingi katika nchi yetu hii, tutakuja kuambiwa na sisi tutoke katika majumba zetu kama watu wengine wa huko Ulaya huko.
Sasa baba, nikuulize kwanza kidogo, kama sisi watu wa chini ikifikia siku ya kutufungania ndani hizo siku 14, chumvi ya 100 tunaitoa dukani, hatuna uwezo wa kutia stoke ndani, tutafanya aje baba yangu? Si tutafia ndani?
Kweli hilo ni tatizo, kwa sababu tukitazama jamii ya watu wengi inaishi katika maisha kama hayo. Kumbe kimbilio itakuwa ni moja tu, kila mtu yoyote yule kwenye imani yake akae chini amlilie ni Mungu atuepushe nayo maradhi.
Sikiliza nikwambie we mtoto. Hapana.
Jameni, haina budi ya kumkimbia, maana tutajikutana huko ambapo tunapokimbilia, tunauguza familia zetu. Lakini kitu kikubwa, braza kachanganua maneno yote, katuweka uwazi na namba za simu katoa kwa mzee pale. Jameni, tufatisheni ushauri wa kaka pale.
Kwa hiyo sote kwa muda huu tunaweza tukapima afya zetu, maana itambuliki nani mgonjwa nani mzima, na kwa kujikinga zaidi, maana usije kumwamini mtu utakayekutana naye njiani.